Suala yeye haoni, na mwetao msikitini ni nani? Ni mkewe. Na mkewe humweta msikitini kwa kumshika mkono. Sasa akiingia msikitini lazima atawadhe tena au khalas tosha kule kwamba yeye alikuwa ametawadha, tawadha tena. Na mke wako ni lazima kushike mkono, mwapenda tu kushikana mikono ndiani. Mwambie akushike kanzu, mwambie akushike shati au akupe fimbo, na ni uzuri zaidi, utapata umakini zaidi. Lakini mwataka kushikana mikono, jamanini. Masala ya kuwa je, mke hutangua udhu? Mke hutangua udhu. Leo nimeyazungumza haya kwenye Radio Rahma, lakini na hapa hata niyazungumza. Kila mtu ajua kwamba ukimuuliza nani anayetangua udhu atakwambia ni mwanamke ambaye kwamba wafaa kufanya nini? Wafaa kufanya nini? Sasa huyu wewe umemuoa haswa, ule hufaa tu atakutangua. Je, ulomuoa haswa? Kisha yeye wajua kuna watu hawajafahamu kitu kimoja, ndio hawajakifahamu. Kuna kitu wasema kwamba lazima ukiwa umemgusa umguse kwa matamaniwa. Tuko hapa? Ukimgusa umguse, ukimgusa wakati ule ukimgusa iwe kulikuwa kuna nini? Matamaniwa. Tumefahamu? Mimi sikumgusa kwa matamaniwa. Si hivyo, umefasiri makosa wewe. Ni vipi? Yaani wakati mukigusana, ule unayemgusa ni mwanamke ambaye kwamba ni madhannatu shahwa. Kawaida wewe mwanamke kama huyu ni wa kutamanika kwako, si wa kutamanika? Mwanamke yoyote. Kwa vipi tukasema hivyo? Kwa sababu binti miaka 3, 4, 5, 6 hutamanika? Kawaida binti miaka 3, 4, 5, 6 hutamanika? Nijibuni jamanini. Lakini hakuna watu washikao mabinti kama hawa wakawaharibu, lakini kawaida hatamaniki. Kwa hiyo huyu tutasema amgusae hatangui udhu, kwa sababu kawaida hatamaniki. Lakini binti una miaka 15, 16, binti pande kizi kama hili, wewe unene, mimi mwanamke mnene simtamani. Hatukuulizi wewe, tuauliza kawaida binti hutamanika, hatamaniki huyu? Hatukuulizi wewe waweza kumtamani. Kuna mwendani wako huyo ndo mmizia mate, unena fana ale kufa kuna break, mpate chombo kama kile, sina haja godoro, nishapata lenyewe. Umenifahamu ha? Kwa hiyo kipimo cha sharia hakipimwi wewe, huangalia kawaida huyu hutamanika au sasa ule ulomuoa wewe waweza kumwambia mke wako, mke wangu mimi sometime nakutamani, sometime hata sikutamani. Yawezekana hiyo? Hela mwambie, uangalie, umenigeukia sasa. Wewe si ndio unaniambia mimi saa zote feelings zangu ziko juu yako. Sasa pale ninamgusa lakini hata si kwa matamanio. Ni wakati gani? Wajua matamanio hakuna apangao kwamba sasa matamanio ukishtuka tu ona fuse zimekuja juu, na ukishtuka fuse zimefeli. Kwa hiyo sisi tutaangalia hapa kawaida mpakutamaniwa au si pa kawaida. Mahala popote kawaida mtu amtamani mamake, ha? Hatangui udhu hata ukamdara kwa matamaniwa. Mamangu naye nasallallahu salama wa afia. Lakini sisi hatuangalia kawaida, mtu hamtamani mamake. Sasa wewe umemgusa mamako kwa kumtamani, udhu utavundika? Hauvundiki, kwa sababu kawaida mtu hamtamani mamake. Lakini useme huyu namgusa simtamani wala wewe. Mimi siku zote usema makosa makubwa ni wale hawa wanawake warongo. Wallahi wanawake warongo sana wengine. Ati ghera mume wangu asimuolee, lakini mume wake huwapa mikono kila siku wanawake wengine.
Jamanini wanawake, niwaambie, ule mume anayeshikashika wanaume kila siku, huyu anayeshika wanawake, huyu huyu mpa mkono huyu huyu, Mungu mwanzo humuonda kwa kutoka matamaniwa kwenye halali. Na yule mume ambaye kwamba hujizuilia, hagusi huku hagusi huku, Mungu humzidisha matamanio pale pa halali. Angalia kinyume. Ukiona mume wako siku hizi, mume wangu sijui tatizo. Tatizo ni kuwa mume wako amekuwa ni rahisi kwake yeye kugusa ngozi za haramu. Mungu amemuonda ngozi ya halali haipendi tena, haimvutii. Na yule mume ambaye kwamba hujikataza, hagusi ngozi za haramu, akija nyumbani hatamani akule, mke wangu hakuadhiniwi, unani unandaa, basi sinene mingi, maanake watu ngojea tu mimi nitetelewe ikate klipu. Wallahi jamanini, sisi hufanya dhihaka sana. Usikubali mwanamke asikubali mumewe kusalimia salimia wanawake. Sasa lakini kazi yake hufanya na wana, kwani kufanya kazi lazima mpeane mikono? Salamu, habari yako, ukimwambia mtu habari yako humwambia? Na mwanamume, ikiwa mwanamke wa Kiislamu salamu alaikum, hukumsalimia? Bahati paka wapeane mikono. Le dume lenyewe si dume sasa, manake urongo. Mume ni ule akigusa ngozi ya kike hupigwa shoti, sababu ule ni mwanamke. Watakiwa wewe ukipambana na mwanamke ukigusana ngozi ya kike uwe vipi? Ufyatuke. Ngoja, positive na positive zitaleta, lakini positive ikiwekwa na negative. Sasa wewe ukiona umegusa mwanamke na hukushtuka, jua na wewe ngoma kama si mimi. Mwanamke ni positive na wewe ni negative, mumegusana hakukuleta shoti yoyote. Lazima kwamba kuna khalal, lazima kuna tatizo katika nyinyi wawili, ima nyote ni positive au nyote ni negative. Lakini haiwezi mume ashikane na mwanamke tena, utaona yes madam, habari yako, na atikwambia mame hata ana kasoro. Wallahi ana kasoro. Mungu hakuumba mwanamume aonane na mwanamke bila kutamaniana, hakuumba. Na ndio ukaona kwenye Qur'ani ilituambiaje? Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Wakati ni mahala mbele yako kuna mwanamke umeambiwa funga macho. Kwa nini? Sababu we ni hatari kuangalia kiumbe kile. Kisha Mungu akasema tilka hududullahi fala taqrabuha, hakusema fala ta'taduha, hata kukurubia. Wakati wewe ukiambiwa sehemu fulani ile kuna tayari, yani kuna magnatis na nguvu ya moto volti 18 au volti 20, ukikurubia waweza kufanya nini? Waweza kufanya nini? Kuungua. Utakurubia? Maana Mwenyezi Mungu kunena katika masala ya mume na mke, fala takrabuha, kwamba it is very dangerous. Mimi naweza taka kaa katikati, sina neno. Mbe humo. Lakini mpangilio wa Mungu, mwanamume yoyote hawezi kuwa karibu. Mimi nakumbuka safari moja nilimwambia kijana hapo, tutatoka Amu, nikamwambia conductor, naomba unibadilishie hii siti. Akanambia vipi? Nikamwambia siwezi kuketi siti, mimi siti, mwanamke ndo wa pili wangu. Hakutoketika, hakutosafirika. Manake ile ihtikaki gari, ihtikaki ni kule kugusana gari, panda shuka, panda shuka, kugusana ngozi ya kike na kiume, urongo, nkutatiana madhambini safari nzima. Nibadilishie, ima zengia mwanamume umwete hapa au tafuta mwanamke, kwa sababu ndio maumbile yalivyoumbwa. Lakini wewe useme hata mimi sina neno na wao. Basi wewe kama wao. Haiwezi asiwe na neno na mwanamke ila mwanamke. Lakini mwanamume, haiwezekani. Kwa hiyo jamanini, masala Mungu alipoweka kwamba mwanamke ukimgusa hukuvundia udhu, ni mwanamke hukuvundia udhu. Ni ndio, ni kweli, ni kweli kwamba yako madhehebu yasemao ukimgusa kwa matamaniwa. Lakini mimi nimeuliza suala, Ni wakati gani wewe humgusa mke wako sasa ukamwambia mke wangu hii ya matamaniwa, mke wangu hii si ya matamaniwa? Hena nambia. Manake mke wako akuulize unigusa kwa matamaniwa bila mke wangu nakugusa hivi hivi tu. Yani wewe unitamani? Utajipanga jibu. Yeye taka wewe ukimgusa mke wako wakati wote wamgusa kwa ajili nini? Wamtamani. Hii iliyowekwa kwa matamaniwa na bila matamaniwa ni kwa wanawake asokuwa mke wako. Lakini mke wako full time yeye atakiwa uwe wewe uko very sensitive na yeye. Kwa hiyo ustadhi, mkeo akikweta msikitini mwambie asikushike mkono, msishikane ngozi kwa ngozi. Au kama wewe ukishikwa na yeye husikii chochote, shauri unajijua wewe mwenyewe. Naam.